Haleluya. Mimi sihangaiki na nini na nini na tenzi za rohoni. Hapa nina tenzi za rohoni, hapa na Biblia za kila namna, hapa na itifaki za kila namna, hapa nina kila kitu, kila kitu, mpaka na picha najipiga najiangalia, kumbe niko hivi. Haleluya. Na kila kitu. Lakini hii hela imetoka wapi? Imetoka kwenye mfuko wako. Hivyo mimi natekenya tu kidogo, nafanya nini? Unamtumikia Mungu kwa mali ulizo nazo. Haleluya. Hivyo uwe tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Sio hivyo tu. Mimi juzi nimehubiri hapa, leo naona kitu kinatembea hapa. Haleluya. Hebu simama kijana. Haleluya. Mimi sijanunua hii kamera. Hii kamera ni ghali. Sasa si ajabu nikaangusha kwa sababu sijui hata inabebwaje. Na stand imekuja hapa. Watu wamejua jinsi ya kufanya nini. Unaangalia huku na unawachukua na kote. Hichi kipande ninachoongea kikate. Ili wasije wakasema tumemfundishana hapa. Unaona, uchukue huku uangalie wanayecheka ambaye yuko busy kwenye kuandika, kusoma nini hivi, unageuza na kwangu na mambo yanajipa hivyo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya tano nilikwambia tunamtumikia Mungu kwa kutumia nini? Elimu yetu. Tunaweza kumtumikia Mungu kwa kutumia elimu yetu. Tunatumia Mungu kwa kumtumia nini? Elimu yetu. Hii ya kusoma, tunataka tusome kwenye kitabu cha Daniel mlango ule wa kwanza, Daniel mlango wa kwanza, Daniel mlango wa kwanza mstari ule wa 17. Daniel mlango wa kwanza mstari ule wa 17. Daniel mlango wa kwanza mstari wa 17, soma tafadhali.
Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Haleluya. Biblia inasema Mungu akampa Danieli elimu na maarifa na ujuzi. Mtaalamu mheshimiwa. Hiyo Mungu anahitaji itumie nini? Elimu yako ndio anayekupa. Janeti ana elimu ya ualimu, tunahitaji kila siku unawahi hapa, unafundisha watoto na wengine ambao hawajui wanaiga, wakiangalia tu unafanya na wenyewe kisha wanafanya hivyo kama haupo. Haleluya. Unaandaa makarikulamu hayo, na wewe kama ni mwalimu kokote uliko, kina Constancia huko hapa nimekuona. Haleluya. Unawahi hapa wakati mwingine asubuhi unafanya nini? Unaandaa, unafundisha nini walimu? Vitabu viko hapa tutakupa. Haleluya. Tumia Mungu, tumikie Mungu kupitia nini? Kupitia elimu yako. Sikilize, unaposoma ualimu unasoma saikolojia ya mtoto, jinsi ambavyo unaweza kumfundisha na akakuelewa. Tuchukulie mfano, mimi nafahamu kwa sehemu fulani mtoto mdogo huwezi kumfundisha kwa muda mrefu kwa sababu ana nguvu nyingi, na hizo nguvu lazima zifanye nini? Zitumike. Akikaa kwa muda mrefu ataanza kupiga watu kwa hizo nguvu, kwa sababu hawezi kufanya nini? Kutulia. Hivyo unapofundisha kufika kipindi fulani, mtoe afanye nini? Acheze. Anapocheza maana yake anajituliza hizo nguvu, akija amechoka, hivyo anaweza kusikiliza tena akatulia. Hiyo ni mambo ya saikolojia. Lakini sasa tunataka tutumie nini? Hiyo elimu. Jenga kama unaye. Sio hiyo tu, hudumia watu. Tunaye mtu fulani hapa, ni binti yangu mzuri, Epi. Toka tumeanza huduma amekuwa akitusaidia. Kikawaida huduma kila mwaka lazima iandaliwe mahesabu yake na yapelekwe Dar es Salaam na ripoti yote. Sasa yeye kila siku, sisi hatuna hela kulipa mtu mamilioni ya fedha atufanyie mahesabu. Sasa naambia tu wewe, hii elimu yako tutafanya nini? Tutaitumia. Elimu ya uhasibu, wa mambo ya mahela, wewe Mama Afrika ikifika naambia hatutaki aandike sijui hapa ni 500, hapa 2000. Wewe umekusanya leo siku ngapi, shilingi ngapi ngapi? Chukua makaratasi jinsi yalivyo, mpe Hepi. Chukua na matumizi, mpe Hepi. Alafu yeye akifika mtaalamu anaanza sasa kunyambulisha. Hii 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 hii. Akifika maprofesa wanatoa mezani, wanaangalia God's Love. Mahesabu yako anatenganisha tiri tiri tiri. Anajua anaweka tiki na muhuri, anakuambia lipa ada, nenda nyumbani. Haleluya. Ukija umeandika zako hii kama vile naenda kununua nyanya sado mbili 5,000, sijui vitunguu kiasi fulani, nguo hivi, ile orodha yako uliorodhesha ndefu, ili ukienda sokoni usisahau vitu. Ukifika na hiyo wanakufukuza. Lugha za kitaalamu ni za kitaalamu. Haleluya. Unahitaji mtu amesoma kwenye eneo fulani ili atusaidie. Mimi mwenyewe nimepewa hii kamera hapa sasa hivi nimeshika, naogopa hata kuishika. Naweza nikaidondosha, sijui inapiga vipi picha, lakini angalia anazunguka naye tu. Kila mtu na mambo yake. Haleluya. Hivyo tumia elimu yako mahali popote ambako panapaswa kufanya nini? Kuitumia. Biblia inasema ni Mungu amekupa, usije ukadai ni ada za mama yako ama ada za baba. Wako wengine wanatafuta kusoma na wana elimu, wana akili ya kutosha, lakini hawana mtu wa kufanya nini? Wa kuwasomesha. Wengine wamekwenda shuleni, huko shuleni hakuna hata hao walimu. Wengine wamekwenda shuleni wamechanganyikiwa huko huko. Wewe umepata hiyo elimu, mshukuru Mungu kwa hiyo, mtolee Bwana. Haleluya. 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 Ndio maana Hepi anafanya nini? Anatusaidia.
Lazima tumtie moyo pale ambapo anafanya. Na mimi simchukie hata mie. Naambia hivyo hivyo, wewe fanya. Haleluya. Na sio hivyo, na yeye anajijua sasa, kwa sababu kila siku namfundisha na kila siku nyumbani kwangu, kila siku lazima wahubiri watoto na mimi niwarekebishe pale mahali wamekosea. Kila siku lazima waimbe niwarekebishe pale mahali wamekosea. Hivyo na wenyewe wanakuwa nani? Wanakuwa watumishi wa Mungu. Hivyo wanajua jinsi ya kufanya na kutumika. Hii ndio maana hata alipokwenda huko Mzumbe chuo kikuu university, amefika huko amepewa mkopo, amesema sijui asilimia ngapi, akakata akasema Mungu amefanya jambo kubwa na kwa nini usimshukuru Mungu? Akaleta ligitaa hapa karibu. Nimeenda kuuliza ligitaa mahali amenunua, nikaambiwa mimi sijamuuliza yeye. Nimeuliza tu ili nijue, maana akiona namuuliza anasema na huyu baba ananichimba, anataka nijue na shilingi ngapi tena. Mimi sitaki nijue. Mimi nikaenda kwa mahali amenunulia tu, nimeangalia receipt ile. Ni wapi umenunulia? Ni pale. Nilifika pale nikaambiwa hii ilikuwa ni 500,000 sijui na ngapi, nikampunguzia 450,000. Basi nikajua huyu mtu anampenda Mungu. Kama unaweza kupata mkopo wa milioni 1 na kadhaa, alafu utoe 500,000 au 4.5 utoe kwa ajili ya kumshukuru Mungu, alafu bado kwenye mahesabu nafanya tu, Mungu anatafuta watu wamtumikia. Na unapoona Happy anafanya hivyo, maana yake wako wengi wanayefanya hivyo sasa hivi. Haleluya.
Amen.
Wakija hapa wataimba, hela watatoa, elimu watatoa, magari watatoa, nyumba watatoa, kila kitu inakuwa hakuna cha kwako na cha Mungu, vyote vinakuwa kitu kimoja. Haleluya. Hii ndio maana nahimiza kila siku kina mama, pelekeni watoto shuleni wasome. Unajua baadaye tutakuwa na taifa kubwa sana kwa ajili yako na kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Na hata waliobaki nyumbani pia wafundishe, wasaidie, ili neema ya Mungu iwe juu yao, wamtumikie Mungu. Haleluya. Pointi ya sita ya kumtumikia Mungu tuliona ni kwa kutumia nafasi tulizo nazo. Kwa kutumia nafasi tulizo nazo. Lazima utumie nini? Nafasi ulio nayo. Ikiwa wewe ni una nafasi fulani ya uongozi kwenye ofisi, lazima uitumie pia kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Lazima uitumie hiyo nafasi kwa ajili ya Bwana. Kama wewe ni kiongozi, usije ukadhani hiyo nafasi iko kwa ajili ya kukupa mshahara tu. Mungu amekuweka pale ili pia uweze kufanya nini? Iweze kusaidia kwa ajili ya watu wengine. Ukiangalia Biblia yako kwenye kitabu cha Esther mlango ule wa 4 mstari wa 13 hadi ule wa 14. Esther mlango wa 13 hadi ule Esther mlango wa 4, Esther mlango wa 4 mstari wa 13 hadi ule mstari wa 14, unaweza kusoma tafadhali. Kitabu cha Esther. Esther, utafute Esther.
Jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine. Ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Lakini nani ajuaye kama hukupata hiyo nafasi ya ufalme, hukupata hilo eneo la kukaa kwenye palace kwa ajili ya wakati kama huu? Mungu tusaidie. Leo wewe labda ni mwenyekiti wa mtaa, ni diwani, ni rais, ni mkuu wa mkoa. Wewe ni mfanyabiashara fulani uko kwenye eneo lako fulani. Nani ajuaye kwamba hiyo nafasi umeipata kwa ajili ya kuokoa taifa la Mungu? Mordekai anajaribu kumsihi Esther, anamwambia ukiacha kuitumia nafasi vizuri, wewe usidhani utapona, utakufa. Na sio wewe tu utakufa, uzao wa kwenu wa baba yako na mama yako wote watakufa, lakini Mungu atainua mtu mwingine aokoe taifa la Israeli. Jina la Bwana libarikiwe. Siko tayari kutoka kwenye nafasi yangu, siko tayari kufa, siko tayari watoto wangu wafe, familia yangu ife eti kwa sababu ya nafasi nilionaye. Nitafanya kwa ajili ya Bwana kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Nitafanya kwa ajili ya Bwana kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Utasoma hadi mstari wa 49. Kitabu cha Daniel mlango wa 40, mlango wa pili, Daniel mlango wa pili mstari wa 46 hadi ule wa 49. Soma tafadhali.
Ndipo Nebukadneza mfalme Akaanguka kifudifudi akamsujudia Danieli. Akatoa amri wamtolee Danieli sadaka na uvumba.
Ndiyo.
Mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, awezaye kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
Ndiyo.
Basi mfalme akamtukuza Danieli,
Mfalme akamtukuza Danieli,
akampa zawadi kubwa nyingi sana,
zawadi kubwa nyingi sana akampa,
akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli,
akamfanya kuwa mkubwa juu ya waliwali wote wa Babeli,
na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli.
Na kuwa liwali mkuu wa wote wenye hekima juu ya Babeli.
Tena Danieli akamwomba mfalme,
Danieli akamwomba mfalme,
naye akaweka Shadraka na Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote,
akawafanya kuwa na wao wakuu wa mikoa, wakuu wa maeneo. Kwa nini? Kwa ajili ya kuliinua taifa na kanisa la Mungu. Naomba iwe hivyo kwako mwana God's Love. Naomba iwe hivyo kwako mwana God's Love. Asiwepo atakayekuwa chini. Asiwepo atakayekuwa chini. Wote tuwe juu katika jina la Yesu. Wote tuwe juu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa turudi kwenye mlolongo wetu. Nilikutoa kwenye mchepuko kidogo, sasa nakurudisha kwenye lamu. Haleluya. Nilikuwa natetea pointi ya kumtumikia Mungu. Nikakoti kile ambacho tulijifunza juzi ili uweze kuelewa kwa undani kabisa, na wale ambao hawakuwepo waweze kuelewa kwa undani. Na pointi nyingine mbili nimeziongeza ili ziweze kusaidia ujue jinsi ambavyo utamtumikia Mungu kwa ubora bila kulaumiwa wala bila kulaumu jambo lolote. Kwa mafundisho haya usije ukaniambia mimi sijui kumtumikia Mungu, mimi sijui kumpenda Mungu. Ninanawa mikono kwenye kichwa chako. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Pointi ya nne. Pointi ya nne, jinsi ya kuonyesha kuwa unampenda Mungu. Unaweza kuonyesha kuwa unampenda Mungu kwa kufuata haki. Pointi ya nne, unaonyesha kuwa unampenda Mungu kwa kufuata haki ama kwa kutenda haki. Hivyo unadhihirisha kilichoko ndani yako, unafunua kilichoko ndani yako kwa kutenda haki. Tenda haki kwa majirani, tenda haki kwa marafiki, tenda haki kazini, tenda haki kila mahali unakokwenda. Kwa nini? Huo ndio wajibu ambao Bwana amekupa. Haleluya. Ukiangalia Biblia kwenye kitabu hicho cha Methali mlango wa 8. Methali mlango ule wa 8. Methali mlango wa 8 na mstari wa 19 hadi 20. Methali mlango wa 8 mstari wa 19 hadi 20. Soma tafadhali.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki.
Hapo anasema mstari wa 20,
Natembea katika njia ya haki.
Anatembea katika njia ya haki. Mungu siku zote yeye anatembea katika njia ya nini? Hivyo ili uweze kukutana na Mungu katika njia zake, uweze kukutana na Mungu kwenye anga zake, na wewe tembea kwenye nini? Kwenye hizo anga. Haleluya. Hivyo siku zote kumbuka kufanya mema, kumbuka kutenda haki. Utakuta hizo ndizo anga za Mungu. Mungu anasema mimi natembea katika haki, hiyo ndio level yangu. Nikikutana na mtu yeyote ambaye yuko kwenye hiyo level, amenipata, ameniona. Hebu rudia mstari wa 20 na kuendelea.
Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu.
Endelea mpaka huo mtu unafuata wa mwisho.
Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Haleluya. Haleluya. Anatembea katika haki. Usije ukazani kumpenda kwako Mungu kutakuwa ni kwa bure. Anatembea katika haki ili awarithishe wamtafutao kwa bidii, ili awarithishe watendaye haki. Anatembea katika viwango vya haki. Akikukuta Kwenye hiyo level, Biblia inasema hivi, anakurudisha, anakurithisha. Anakurithisha nini? Nini? Mali. Mali ni nini tena?
Anawarithisha mali wale wampendao.
Anatembea katika haki ili awarithishe watu mali. Awarithishe mali. Kurithi ni kitu chako. Mtu anaweza kurithi kitu, mtu anaweza kurithi kitu chake mwenyewe. Ni mali yake tayari. Haleluya. Hivyo mtu anarithi mali ya mtu. Kumbuka, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu. Hivyo Mungu akitaka kukupa kitu anakurithisha, anasema hivi ni vya kwangu mimi Mungu, lakini ninamrithisha Humphrey. Na siku zote zikisharithishwa vinabadilishwa nini? Jina. Vinasomeka kwa jina la nani? La Humphrey aliyorithishwa. Mali ya urithi yoyote itakuwa ya baba, itakuwa ya nani huyo ambaye anataka kuturithisha, vyovyote itakuwa kwa jina lake. Lakini ikifika kipindi sasa tunarithishwa, inabadilishwa majina, na hata akija kudai tena hana ruhusa kupata tena, kwa sababu imeshaandikwa kwa jina lako. Mungu anasema anatembea katika haki, lengo lake anataka warithishe watu vitu. Mali ni nini? Mali ni nini? Mali ni vitu. Hivyo nyumba ni mali, gari ni mali, shamba ni mali, ng'ombe ni mali, vitu vyote vya thamani ulivyo navyo, fedha benki ni mali, madini ni mali. Mungu anataka kurithishe mali. Sasa kwa wewe ambaye ni mkulima, unahitaji mali ya mashamba na kuvuna mazao mengi. Wewe ambaye ni Masai, hivyo hivyo unahitaji ng'ombe na majani ya kutosha kwa ajili ya mali unazozihitaji. Wewe ambaye ni mfanyabiashara unahitaji bidhaa mbalimbali. Yaani tukiingia kwenye store yako mpaka tunasema hichi ni kiwanda ama nini. Haleluya. Tukiingia mahali unafanya biashara, wewe unahesabu tu. Haleluya. Mungu anataka akurithishe hivyo. Lakini anatembea katika viwango vya nini? Vya haki kwa wale wampendao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, Mungu anataka watu wote tumpende Mungu, alafu hivi vitu viambatane pamoja na sisi. Haleluya. Simama juu kwa miguu yako. Tamani kumpenda Mungu. Tamani kutembea katika uwepo wa Mungu. Tamani kujitoa 100% mbele za Mungu, ili Mungu aweze kuhudumia kwa viwango vya juu. Tamani kumwabudu Mungu. Usiruhusu kitu cha nje kukuzuia. Sio hivyo. Tamani vivyo hivyo kumtumikia Mungu. Muonyeshe kwamba unampenda. Tafuta uso wa Bwana. Wakati mwingine Alhamisi nafundisha watu wachache. Ndio, najua wengine wako kazini. Lakini jitahidi kutafuta uso wa Bwana. Huwezi kutafuta uso wa Bwana kama hujui utafute vipi. Tafuta uso wa Bwana kwa kutumia mali zako. Tumikie yeye. Tafuta uso wa Bwana.